بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 22 mwezi wa Ramadhan mwaka 1439, katika darsa ya sira tulianza katika vikao vilivyopita kuzungumzia ghazwatu Bani al-Mustaliq au ghazwatu al-Muraisi', tukitaja kuanzia mwanzo wa hivi vita kuwa hakuna makubwa sana katika upande wa mapambano baina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kabila la Banu al-Mustaliq, isipokuwa kuna matukio ambayo waliyafanya wanafiq katika hivi vita ambayo mara nyingi wanawavyuoni walioandika katika tarikh na sira huyataja matukio haya, sababu yalileta shida sana katika mujtama wa Kiislamu. Ingawa siku zote mujtama wa Kiislamu haukosekani na watu kama hawa munafiqun, na mwisho wa kuisha huwa ni kheri. Allah subhanahu wa ta'ala huwafedhehesha wakajulikana na kazi yao isifaulu. Tulizungumzia kuhusu Abdullah ibn Ubay ibn Salul kabla ya kuingia katika Uislamu na namna alivyokuwa akimuudhi Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa udhia aina mbalimbali, na tukazungumzia sasa alipoingia katika kudhihirisha Uislamu, pamoja na kuwa ndani ya moyo wake alikuwa si Muislamu, pia bado akaendelea kumuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali ilikuwa shughuli yake kubwa ni kuleta faudha na balbala katika safu ya Waislamu ndani ya mji wa Madina. Na leo biidhnillahi taala tutaanza kuzungumzia daurul munafiqin fi ghazwati Bani al-Mustaliq, ile mambo waliyofanya wanafiq katika vita hivi vya Bani al-Mustaliq. Na hapa kuna matukio mawili. Leo tutagusia la kwanza, na kuwa la pili lina uzito kiasi fulani, tutaliwekea majlisi yake khas biidhnillahi taala, nayo ni hadithu al-ifk. لما كانت غزوة بني المصطلق وخرج فيها المنافقون مثلوا قوله تعالى لو خرجوا فيكم ما زادوكم إلا خبالا ولأوضعوا خلالكم يبغونكم الفتنة. Wanafiq walikuwa hawajawahi kutoka katika vita vyovyote alivyopigana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata katika vita vya Ahzab ambavyo watu walikuwa ndani ya Madina pia walileta faudha katika vile vita, wakawa watupa maneno ya kuvunja moyo jeshi la Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ingawa katika ghazwatu al-Muraisi' wakatoka baadhi ya wanafiq katika jeshi la Mtume sallam wakaingia kama Abdullah ibn Ubay ibn Salul na baadhi ya genge lake la wanafiq, Na Mtume sallam alikuwa akiwahukumia kwa dhahiri wanavyodhihirisha, wadhihirisha Uislamu awahukumia kwa dhahiri yao. Allah subhanahu wa ta'ala akiwazungumza hawa wanafiq katika sura At-Tauba sema law kharaju fikum, lau wangelitoka pamoja na nyinyi katika vita vyovyote vile, ma zadukum illa khabala, wasingewazidishia isipokuwa mchafuko baina yenu. Wala awda'u khilalakum yabghunakum alfitna, na wangetangatanga kati yenu ili kutia fitna baina yenu. Hii ndiyo kazi ya wanafiki. Na la kushangaza, waweza kupata baadhi ya watu hii kazi waifanya, kazi hii ya wanafiki waifanya. Nasallallahu alafia wassalam. Faatharu alirtibak alshadid fi sufuf almuslimin, katika hivi vita walileta fitna na kutaka kugonganisha sana baina ya Waislamu na kuleta diayat na propaganda za uongo dhidi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tukio la kwanza, qaulul munafiqin la in raja'na ila almadinati la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhall. Ukisoma katika suratul Munafiqun utakuta kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza hili tukio lililotokea katika vita vya Bani al-Mustaliq, na katika maneno ambayo ameyasema kiongozi wa wanafiki, la in raja'na ila al-Madina, tukirudi zetu Madina, la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhall, yule mtukufu kule Madina atamtoa mdhalilifu na amfukuze nje ya Madina, akikusudia yeye ndiye mtukufu na Mtume sallam ndiye mdhalilifu. Na maneno haya yana kisa ambacho kilitokea, na ndio hicho tutakachokieleza mpaka kufikia kusema maneno kama hayo. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baada al-faragh min al-ghazwati muqiman ala al-Muraisi', kama ilivyo ada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anapokwenda vitani, baada ya kushinda katika vile vita hukaa katika ile sehemu, hukaa masiku kadhaa katika ile sehemu kuonyesha kuwa ameshinda katika vile vita na kuzidi kutia hofu kwa maadui. Maana anayepigana kisha siku hiyo hiyo akaondoka, hajamaliza vita, yawezekana kuwa wale hawajeshi wakarudi. Kwa Mtume sallam alikuwa akibakia pale masiku kadhaa kisha ndio akiondoka. Kwa hivyo akabaki Al-Muraisi'. ووردت واردة الناس ومع عمر بن الخطاب رضي الله عنه أجير يقال له جهجاه الغفاري. Kuna sehemu ya kuteka maji walikuwa wakienda wakiteka maji, na Umar ibn Khattab radhiallahu anhu alikuwa na mfanyikazi akimshughulikia ajulikana kwa jina la Jahjah al-Ghifari. Fazdahama huwa wa Sinan ibn Wabr al-Juhani al-Ansari radhiallahu anhu ala al-ma. Kukatokea msongamano baina ya Jahjah al-Ghifari na sahaba Sinan ibn Wabr al-Juhani katika ile sehemu ya kuteka maji. Faqtatala, katika ile msongamano wakaanza kuvutana kiasi cha kuwa mpaka wakaanza kutaka kupigana. Na hili ni jambo ambalo linatokea kawaida kwa binadamu. Fasarakha al-Juhani ya ma'shara al-ansar, Al-Juhani akasema enyi ansar, akawaita watu wake wa Madina. Wasarakha Jahjah ya ma'shara al-muhajirin, na huyu upande wa pili akawaita muhajirin. Karibia kutokea vita baina ya ansar na muhajirin kwa sababu ya tukio kama hili. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam akamwambia, abi da'wa al-jahiliya wa ana baina adhhurikum, Hivi ulinganizi wa kijahilia mwataka kuuitia, na mimi niko baina yenu hai sijafa, mwataka kulingania katika ulinganizi wa kijahilia. Da'uha fa innaha muntina, wacheni hilo jambo, lanuka uvundo. Pamoja na kuwa jina la muhajirin Allah subhanahu wa ta'ala amelikiri na kulitaja katika Qur'an, na jina la ansar Allah amelikiri na kulikubali katika Qur'an, lakini wakati lilipotumiwa katika njia ambayo sio sawa, bimaana ikawa sasa ni asabia, kuwa kwa sababu mimi ni muhajir nitasimama na muhajir, na ansari nitasimama na ansar. Mtume sallama akaita kitendo kama hichi kwa nini? Ni jahiliya. Kefu leo haya mahizbu yaliyoko humu, hizb kadha, hizbu kadha, hizbu kadha, ambayo hayamo la katika Qur'an wala katika sunna ya Mtume sallam, yatahukumiwa vipi katika Uislamu? Wallahu almusta'an. وبلغ ذلك عبد الله ابن أبي ابن سلول. Habari zikamfikia Abdullah ibn Ubay ibn Salul, yeye mwenyewe atafuta hiyo nafasi, wapi atamtaa Mtume sallam na masahaba wake. Akafikiwa na habari kuwa kumetokea jambo fulani, faghadiba wa indahu rahtun min qaumihi, akakasirika sana, na kulikuwa na kikundi katika watu wake pale karibu. Fihim Zaid ibn Arqam ghulamun hadith, sahaba Zaid ibn Arqam alikuwepo pale pamoja na yeye, kijana mdogo. Waqala Abdullah ibn Ubay akasema, awa qad fa'aluha, washafikia kufanya hivyo eh? Washafikia kuwa wao wasema maneno kama hayo. Qad nafaruna wakatharuna fi biladina, washakuwa wengi katika nchi yetu hao, wankuja juzi tu, sasa washakuwa wengi kuliko sisi eh? Wallahi ma nahnu wa hum illa kama qala al-awwal sammin kalbaka yakulka, sisi na wao hawa ni kama yule aliyesema mwanzo kabisa, sammin kalbak yakulka, mpe mbwa wako chakula anone, atakugeukia akutafune wewe. Kwa hivyo amuita Mtume sallam na masahaba waliyadhu billah, mfano wao ni kama mbwa waliyadhu billah, nasallallahu alafiyatu wassalama, kuwa wamewalisha sasa wamewageukia. Maneno machafu sana aliyezungumza huyu bwana. Ama wallahi la in raja'na ila almadinati la yukhrijanna al'a'azzu minha al'adhal, sema wallahi tukirudi Madina, tukifika Madina, yule mtukufu wa Madina atamtoa yule mdhalilifu, yani yeye ndiye mtukufu, atamtoa Mtume sallam mdhalilifu kwake yeye. Thumma aqbala ala man hadarahu faqala lahum, kisha akawaelekea wale waliokuwa pale akawaambia katika Ansar, hadha ma fa'altum bi anfusikum, muona mlivyojifanyia, muona mumfanya nini? Ahlaltumuhum biladakum, mwanzo mmewashukisha katika nchi yenu mkawakaribisha. Waqasamtumuhum amwalakum, na mali zenu mkawagawanyia. Ama wallahi law amsaktum anhum ma biaidikum latahawwalu ila ghairi darikum, mngezuia msiwape kitu hapo, muone kama watabakia, msiwape chochote. La tunfiqu ala man inda rasulillah hatta yanfaddu, msipotoa kitu, msipowapa hawa watasambaratika tu, kila mmoja atatafuta pa kwenda. So haya maneno anayozungumza yote ukiangalia utaona katika suratu Almunafiqun, Allah akiwazungumzia wanafiq azungumzia haya maneno katika yale waliyotaja katika vita vya Bani al-Mustaliq. فأخبر زيد بن أرقم عمه بالخبر. Zaid ibn Arqam alikuwa ni kijana mdogo, kuna mimi kwenda moja kwa moja kwa Mtume sallama, labda pengine aweza kuniona ni mdogo. Akamfuata ammi yake akamweleza, angalia yule bwana amesema maneno ya kuudhi kadha wa kadha wa kadha. فأخبر عمه رسول الله صلى الله عليه وسلم وعنده عمر. Yule ammi yake Akaenda kwa Mtume sallam akamwambia, huyu mkubwa wa wanafiq amesema amri kadha wa kadha wa kadha. Na pale alikuwepo Umar, na Umar alikuwa hapendi mchezo wa kipuzi kama huu, mambo kama haya huwa hapendi kuyabakisha katika mujtamaa wa Kiislamu, na hili ni jambo lajulikana kwa Umar. Alikuwa karibu na Mtume sallam wakati wote akitoa ofa, da'ni ya Rasulullah aqta unuqa, niache mimi, nilaumiwe mimi, nitamkata mimi kichwa. Na hapa Umar akasema, faqala Umar mur Abbad ibn Bishr falyaqtulhu, mwamrisha Abbad ibn Bishr sababu ni Ansari, mwambie mkate kichwa, amkate kichwa, yani ni mtu wake, amkate kichwa. Faqala kaifa ya Umar, kaifa ya Umar idha tahaddatha an-nasu anna Muhammadan yaqtulu ashabahu, vipi Umar, kisha watu waanze kuzungumza kuwa Muhammad awaua masahaba wake, wafuasi wake, kwa sababu watu hawajui kama huyu ni munafiki, watu wamuona yuko na mimi, kwa nikimuua ni kufukuza watu katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watu watasema Muhammad awaua masahaba wake. Na tizama hapa, hakusema Mtume sallama anna Muhammadan qatala sahibahu, kwa Muhammad ameua mwenzake mmoja. Kwa sababu siku zote habari zinapoanza, kila zikisonga mbele zazidi kupanuliwa, itafikia kwa huyu mwanzo mmoja ameuawa, wawili, watatu, mwisho itakuwa anna Muhammadan yaqtulu ashabahu. Kwa hivyo hata ukimfuata wewe husalimiki. Huyu mtume hata ukamfuata wewe husalimiki, wewe pia utauawa pamoja na kuwa wewe ni mwenzake. Yani itakuwa picha inayotaka kuchorwa namna. Tizama Mtume sallama alivyochunga maslaha. Leo kwatolewa mavideo ya Khawarij hawa kina Daesh na wengineo katika wafuasi wao, yatolewa video achinjwa mtu, yuambiwa qul la ilaha illa Allah, sema la ilaha illa Allah, yachinjwa, kisha ambiwa Allahu akbar, Allahu akbar, ايش taqtulun rajulan qala la ilaha illa Allah. Mtu yasema la ilaha illa Allah, wewe wamchinja ama wampiga risasi za kichwa. Hii kazi sahali kufar ushawapa ya kueneza propaganda za uongo dhidi ya Uislamu. Usi Uislamu, usi Uislamu kabisa. Hata kama una hamasa, wekana hamasa zako. Waongo wengi wenye hamasa, haswa sisi vijana humu, hamasa yako hebu hifadhi Qur'an kama kweli. Chukua Qur'an hifadhi, una hamasa. Ukimaliza chukua Bukhari hifadhi, chukua Muslim hifadhi. Umma huu wahitaji watu wasomi, uwatoe katika ujinga waliokuwa nao. Hamasa zako chinja michi, mbuzi wewe hujachinja, fujo tu ndani ya mitaa. Mtu yasema la ilaha illa Allah. Wallahi kuna video moja mmeona Daesh waua watu wasema ni majasusi. Mmoja mtu mzima, ndevu nyeupe, kichwa keupe, asema ya jamaa ana muslim, la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah, ana muslim. Apigwa risasi za kichwa. Yule anayevuta video amsikia sauti ya jamaa tarayathu truku truku, awaambia wale wenzake mwacheni. Lakini fitna ikija, wenye akili hawawezi kuwazuia wapumbavu. Fitna ikija, hata wewe mwenye akili umwambie angalia, huyu ni mtu mzima, tena yasema la ilaha illa Allah, asema ni Muislamu, nyinyi mua, mpaka wakammaliza risasi za kichwa. Sasa hapa kazi sahali kwa kufara kusema huu ndio nini Uislamu. Uislamu wauana mpaka wao kwa wao. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na kuwa huyu ni munafiq, la shakka fi, hakuna mtu anashaka kuwa Abdullah ibn Ubay ni munafiq, na Mtume sallallahu alaihi wasallam yuwajua kama ni munafiq. Katika wale anaowajua ni munafiq, huyu mmoja wao yuwajua huyu munafiq. Lakini pamoja na hayo, kwa sababu alikuwa adhihirisha Uislamu, adhihirisha kuwa yeye Muislamu, basi akamhukumu kulingana vile anavyodhihirisha, atahukumiwa vile vile. Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, fa kaifa ya Umar idha tahaddatha an-nasu anna Muhammadan yaqtulu ashabahu, la walakin adhin birrahil, asiuawe, waambie watu sasa hivi wafunganye, twendeni, turudini, turudini zetu Madina. Katika wakati ambao haukuzoeleka Mtume sallama kusafiri, so katoka.
Fartahala an-nas. Usaid ibn Hudayr radhiyallahu anhu kaenda kwa Mtume sallama kumwamkua katika Ansar, akamwambia ya Rasulullah, waondoka katika wakati ambao hatukukuzoea kuondoka katika safari. Faqala lahu awama balaghaka ma qala sahibukum, hujafikiwa na habari za huyu bwana alivyosema, au mwenzenu alivyosema. Yuridu Ibn Ubay, yani amkusudia Ibn Ubay bin Salul. Faqala wama qala, amsema nini? Qala za'ama annahu in raja'a ila almadinati la yukhrijanna al'azzu minha al'adhal, adai kuwa akifika Madina yule mtukufu atamtoa mdhalilifu, yani mimi mdhalilifu atakwenda kunitoa nikifika Madina. Qala fa anta ya Rasulullah tukhrijuhu minha in shi'ta, mimi nakwambia wewe ya Rasulullah, tukifika Madina ukitaka mtoe, sisi tutakuunga mkono tumuondoe ndani ya Madina huyo. Huwa wallahi dhalil wa anta alaziz, wallahi yeye ndiye mdhalilifu na wewe ndiye mtukufu. Thumma qala ya Rasulullah urfuq bihi, ya Rasulullah muonee huruma bwana, kuwa mpole na yeye. Fa wallahi laqad jaana Allahu bika, Allah amekuleta wewe huku kwetu, na watu wake walikuwa tayari kama tulivyotaja, washaanza kumtengezea mpaka taji la mfalme ili avalishwe Ibn Ubay bin Salul awe ndio mfalme wa Aus na Khazraj. Fa innahu yara annaka istalabtahu mulkan, huyu waona kama wewe umekuja hapa kumpokonya ufalme wake, kwa hivyo ana chuki. Na tuliyataja jana kwa kuna baadhi ya watu hata mambo ya Kiislamu hawezi kufanya ikiwa hakupewa cheo pale mahali, yani hawezi kusaidia katika jambo la Kiislamu mpaka apewe cheo. Msikiti ikiwa yeye sio chairman wa komiti, kamati ya msikiti, basi yeye hataki kujishughulisha. Inshallah anao uwezo, labda pengine aweza kufanya hili kufanya lile, amefuatwa, kwani mimi ndio ambia mneke chairman, mngeona vile nitafanya. Basi ni rais, utafikiri ni rais wa nchi wa chama. Yani kuna baadhi ya watu wana maradhi kama haya, kwa lazima na yeye apewe cheo fulani, atajwe mahali fulani. Sababu alikuwa na maradhi huyo, kwa sababu amekosa ule ufalme ambao alikuwa yuutarajia. Aona huu Uislamu ulipokuja ndio umeniharibia mambo yangu, akawa na chuki dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma masha bin nas, Mtume sallam akaenda siku hiyo usiku, mchana siku ya pili. Thumma nazala bin nas, akashukia mahali wakatulia. Masahaba walikuwa wamechoka sana katika ile safari. Waliposhukia ile sehemu mchana tena, hapo hapo kila mmoja akatafuta sehemu akalala. Faala dhalika alayhi salatu wassalam liyushghila an-nas 'anil hadith. Angalia hikma aliyotumia Mtume sallam, alifanya hivyo ili kuwashughulisha watu, kwa sababu vigaro vile vingezidi, watu wangezidi kuanza kuzungumza kuzungumza, mwisho ingetokea balaa. Lakini wacha wasafiri tena wakati wa taabu ile, wakisafiri ule mchana, jua kali, ikawa ile safari imewashughulisha kutokamana na nini? Na zile chukuchuku zilizoanzishwa na wanafiki. Ama Ibn Ubay falamma alima anna Zaid ibn Arqam balagha al-khabar jaa ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Abdullah ibn Ubay bin Salul aliposikia kuwa Zaid bin Arqam ashafikisha habari kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaja mbio kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, habari zishafika. Wahalafa billahi ma qultu ma qala, wallahi ya Rasulullah sikusema, wallahi sikusema. Mrongo yule mtoto yule mrongo kabisa, wallahi mimi sikusema. Kwao sahali sana, yahlifuna billahi ma qalu, yani waweza kuapa tu mimi sikusema, na kweli amesema, akaapa kwa kusema ma qultu ma qala wala takallamtu bihi, mimi sijazungumza maneno kama yale. Faqala man hadhara min al-ansar, wala alikuwa pale katika ansar akamwambia Mtume sallam, ya Rasulullah, asa an yakuna al-ghulam qad awhama fi hadithi, pengine labda ukijana amesahau amekosea katika maneno yake. Walam yahfadh ma qala ar-rajul, Pengine hakuhifadhi vizuri yale aliyozungumza huyu bwana, hakuelewa labda. Yani wampa udhuru Zaid bin Arqam, aweza kuwa ni mkweli, lakini fasaddaqahu, Mtume sallama akamsadikisha kulingana na dhahiri yake alivyokuja. Na hii ni dalili ya kuwa Mtume sallama hajui ghaib alayhi salatu wasallam, kwa hajui ghaib. Vile alivyokuja kumdhihirishia huyo mtu akamsadikisha, akahukumu kwa dhahiri ilivyo, na ndivyo ilivyo kwa mtu yoyote. Wala hii haimaanishi kuwa wewe ni mjinga unayekubali maneno kama yale. La, yawezekana kuletewa habari sivyo zilivyo, na huu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akakubali na kusadikisha maneno, na ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la ya'lamu al-ghaib. Mtume sallallahu alaihi wasallam hajui ghaib. Qala Zaid fa asabani hammun lam yusibni mithluhu qat, nikapatwa na huzuni, ham ambayo sijapatwa mfano. Yani mimi yale maneno mmemsikia mimi akisema, kisha leo naonekana mimi ni muongo, yule ndio onekana ni mkweli. Pamoja na kuwa masahaba hawakusema ni muongo, wamempa udhuru, pengine labda hakufahamu, hakuelewa yale maneno. Qala fajalastu fi baiti, nikakaa nyumbani sina raha. Faanzala Allahu idha jaaka almunafiqun. Subhanallah, Allah akawafedhehesha wanafiq, sura nzima ikashuka kumfedhehesha Abdullah ibn Ubay bin Salul. Yahdharu almunafiquna an tunazzala alayhim suratun tunabbi'uhum bima fi qulubihim qul istahzi'u inna Allaha mukhrijum ma tahdharun. Na Allah alikuwa akiwafedhehesha katika kila jambo, na watafedheheka haswa katika hivi vita, kiasi cha kuwa mpaka baada ya hapa sasa wakizungumza, wewe hebu nyamaza wewe basi ukomi wewe, kila siku muongo tu wewe, watakuleta uongo tu kila siku. Manake mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mwisho watu wake wakamwangalia akajua huyu hayumo, huyu muongo. Ndio ikawa fedheha ya wasema wenyewe, ilikuwa ni fedheha ya mwaka. Maana hii hakuna tena watu kukumsadikisha tena. Ikashuka hii sura ila qawlihi hum alladhina yaquluna la tunfiqu ala man 'inda rasulillahi hatta yanfaddu ila la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhall. Yale maneno aliyosema Allah akateremsha katika kitabu chake. Qala fa arsala ilayya rasulullah sallallahu alayhi wasallam fa qara'aha alayya. Pamoja na kuwa ni kijana mdogo, Mtume sallama akatuma mtu akamwita, kisha akamsomea hii sura. Thumma qala inna Allah qad saddaqaka, Allah amekutoa wewe kuwa ni mkweli, amedhihirisha ukweli wako. Kijana mdogo, lakini ndio ukweli. Wakana ibn hadha almunafiq, huyu Abdullah ibn Ubay alikuwa na mtoto wake ambaye ni katika watu wema minas sahaba, aitwa Abdullah ibn Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Mtoto wake pia aitwa Abdullah, mtoto wake kabisa wa kumzaa. Fatabarra min abihi, mwanzo akajiweka mbali na vitendo vya baba yake, mimi anayofanya baba yangu simo. Wa waqafa lahu ala babi almadina, kisha akasimama katika sehemu ya njia ya kuingilia Madina. Wastalla saifahu, kisha mtoto akatoa upanga wake. Falamma jaa ibn Ubay, babake akifika pale, qala lahu wallahi la tajuzu minha huna hatta ya'dhana laka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi, pamoja na kuwa ni baba yangu, hupiti hapa, huingii Madina mpaka Mtume sallallahu atoe ruhusa, ama na kukata kichwa hapa, jaribu kupita wewe, upiti hapa mpaka Mtume sallallahu aseme. Fa innahu alaziz wa anta adh-dhalil, yeye ndiye mtukufu na wewe mdhalilifu mkubwa. Wewe mzungumza Mtume sallallahu namna hiyo. Falamma jaa an-nabi sallallahu alayhi adhina lahu fakhalla sabilahu alayhi salatu wasallam. Mtume sallallahu alipokuja pale akamwambia mwache njia, na kijana akamwacha. Wakana qad qala Abdullah ibn Abdullah ibn Ubay, huyu mtoto wake akamwambia, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, in aradta qatlahu, ikiwa wafikiria kumuua huyu mzee huyu, famurni bidhalika, naomba uniamrishe mimi, si babangu, niamrishe mimi, nitakukatia kichwa.
Fa ana wallahi ahmilu ilayka ra'sahu, si kichwa chake wakitaka mimi nitakubebea kichwa chake nikuletee mpaka kwako. Hawa walikuwa ni rijali, waume wa kisawasawa waliojitolea kumnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walikuwa hawajali yoyote, wakimweka mbele kabisa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hivi ndivyo inavyokuwa kwa yoyote ambaye imani yake itakuwa ni ya kweli. Kiufupi, hili ni mojawapo katika matukio makubwa mawili yaliyotokea katika vita vinavyojulikana kama Ghazwatu Bani al-Mustaliq. Biidhnillah ta'ala, katika kikao kitakachokuja insha Allah tutaizungumzia hadithul ifki, uzushi waliozua wanafiq dhidi ya mama yetu Ummul Mu'minin Aisha radhiyallahu anha. Na hili tukio ni muhimu sana kwa Muislamu kulifahamu, kwa sababu mpaka leo, hata baada ya kushuka aya za Qur'an zilizoshuka, mpaka leo Mashia Rafidha bado wamsingizia Ummul Mu'minin radhiyallahu anha kitendo ambacho Allah ameiteremsha Qur'an kuwa ni msafi, yuko mbali kabisa na kitendo kama hicho. Lakini mpaka leo wanafiq waendelea kueneza jambo kama hili. Kwa kile kitendo walichokifanya wanafiq mpaka leo mashia waendelea nacho, sababu wao pia ni wanafiq. Rafidha ni wanafiq. Ikiwa wewe hujui, jua hilo. Kuna baadhi ya watu ukiwazungumza mashia utaona waketi kipembeni kipembeni hivi, ah, wajua huyo anayezungumza ukimuuliza masharti ya la ilaha illallah hayajui. Atamka la ilaha illallah, mwambie masharti yake ni yapi, vitanguo vya la ilaha illallah hajui. Sasa wewe utajuaje mtu ni Muislamu au si Muislamu? Mwenyewe hujui masharti ya la ilaha illallah, mwenyewe hujui. Na wewe mtu yote kwa mbona zungumza mashia, muulize wewe masharti ya la ilaha illallah, hebu nitajie matatu. Sasa hujui masharti ya la ilaha illallah, hujui nguzo za la ilaha illallah, mambo ambayo ni ya sahali kabisa ambayo atakana kila Muislamu afahamu. Ikiwa wewe huyajui, afadhali unyamaze, usizungumze katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kile usichokijua. Na ikiwa huna ghera, basi huna ghera na mkewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, huna ghera wewe na mama wa waumini kwa nasi ya Qur'an, wa azwaju ummahatuhum. Hebu mmoja wetu atukaniwe mama yake mzazi hapa, vile vita atakavyovizua, basi ujue Aisha ni mama yako wewe zaidi ya yule mama yako alikuzaa, kwa sababu ni mama yako kwa nasi ya kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa azwajuhu ummahatuhum. Hayo tutakuja kuyazungumza insha Allah Ta'ala katika kikao kitakachofuata biidhnillah, siku ya Jumamosi insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.